Kristo, karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 16 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Dominika ya 16 kipindi cha kawaida cha mwaka C. Tunatafakari Injili ya Mtakatifu Luka. Luka sura ya 10 mstari wa 38 hadi wa 42. Walipokuwa safarini, waliingia katika kijiji kimoja, na mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Martha alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Huyo aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. Lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi. Basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivyo hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Mwambie basi anisaidie. Lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayemnyang'anya. Katika Kristo, Injili ya leo inatualika kutafakari swala zima la kukaribishana majumbani. Kwanza kabisa linatuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda kukaribia kwenye majumba yetu, pale tunapoishi, pale tunapofanya kazi, makanisani na popote. Mungu wetu yuko popote, lakini zaidi anapenda kukaribishwa kwenye majumba ya watu, kwenye nyumba zenu, kwenye nyumba za familia. Kama hamjawahi kumkaribisha Mungu katika maisha yenu, mtambue kwamba Mungu anapenda kukaribishwa, anapenda kuja kwenu, anapenda kuja kukaa nanyi, anapenda kuja kuongea nanyi pale katika makao yenu hapo nyumbani. Wakati mwingine anapenda hata kuja kazini kwenu, anapenda kuja kukaa nanyi hapo kazini na kuongea pamoja nanyi. Martha ndiye aliyemkaribisha Yesu. Yesu katika safari zake za kitume mara nyingi sana amekuwa akitua kwenye huu mji wa kina Martha. Walikuwa marafiki zake, Martha, Maria na Lazaro. Lazaro haongelewi sana kwenye Injili hapa kwamba yupo kwenye nyumba familia moja, lakini kwenye Injili ya Mtakatifu Yohani inaonyesha vizuri zaidi. Lakini ukweli ni kwamba Martha anamkaribisha Yesu, anamwona Yesu alikuwa anaelekea kwenye ile hicho kijiji, anamkaribisha nyumbani. Anapomkaribisha nyumbani, anakosea, anaanza kuhangaika kumwandalia vitu, chakula au nini, mambo kama hayo. Na ukaa naye na kuongea naye kwanza, pengine hata mtu alikuwa ameshakula kabla ya kukutana naye hapo njiani. Ungeweza labda ungemuuliza mwenzangu, unataka kula au tukutengee kitu chochote, tukuandalie chochote chakula. Haulizi, anaenda kuhangaika kuandaa chochote kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Lakini haitoshi, akiwa kwenye mahangaiko hayo, anaona shida kwamba mwenzake amebaki akimkipu bize mgeni, akiongea na mgeni, anakuambia uone kwamba mwenzangu anafanya visivyo, angepaswa aje anisaidie kazi huku. Kwa hiyo mgeni angebaki mwenyewe, mgeni angalibaki mwenyewe. Hapa Yesu Kristo anamwambia Martha, unahangaika na mambo mengi, lakini jambo kuu la muhimu, jambo moja tu ni muhimu, na Maria dada yako amechagua lililo bora ambaye hawezi kunyang'anywa, lile kukaa na kuongea na mimi. Katika kukaa na kuongea na mtu, mnajenga hata uaminifu na huyo mtu, mnajenga kujuana na huyo mtu, mnajenga urafiki wa kweli, kwa sababu mnashare mambo yenu ya maisha, mnashare magumu yenu, mnashare mahangaiko yenu, mnashare hata matarajio yenu ya baadaye. Na katika kushare huku, huwezi jua, unaweza ukapata wazo zuri litaweza kusaidia katika maisha yako, na hilo ambalo ukishalipata hakuna anaweza kunyang'anya. Ukishapata wazo la kusaidia katika maisha yako, hamna atakayeweza kunyang'anya. Ukiweza kujenga uaminifu wako na mtu katika maongezi yenu, hamna anaweza kunyang'anya kitu kama hicho, kwa sababu mtu akishajenga uaminifu nawe, amejenga uaminifu nawe. Ndio maana anamwambia Martha, fungu alilochagua dada yako, yani Maria, ni fungu jema, kwa sababu kile alichokipata, hiyo muda ambao tumekuwa tunaongea hapa, hakuna anaweza kumnyang'anya. Fundisho jingine ndio hilo. Sio lazima sana kwamba akija mgeni nyumbani kwako Wazo kuhangaika kumwandalia hiki na kile, alafu namwacha sebuleni peke yake, au namwacha akae hapo, unaandaa chakula, baadaye unatenga chakula, mnakula chakula, wakati wa kula sio muda wa kuongea, unakuta hata mjapata muda wa kushare, anamaliza kula, labda ratiba zake haziruhusu tena kukaa, anawaga, anaondoka. Anakuwa amekuja yupo nyumbani amekula tu, labda alikuwa anataka kuja kuongea na ninyi, kujuana nanyi, labda kuongea nanyi, kujua shida zenu, mara zenu, na kuwapa labda mwanga namna ya kuondokana na shida zenu, lakini akupata hiyo fursa, kwa sababu anafika nyumbani, nyinyi mnaanza kuhangaika kuandaa chakula, vinywaji na nini, badala mnamwacha hapo sebuleni peke yake, badala ya kumkeep busy. Mnapomwacha sebuleni peke yake, mnapoteza kitu kikubwa sana. Tujifunze kwa Maria. Mgeni anapokuja nyumbani, tunapaswa kuacha ubize na kukaa na mgeni. Hatujui atatuambia nini, hatujui tutapata nini kutoka kwa mgeni wetu. Anaweza kama amekuja kwa ujumbe fulani, ameleta ujumbe fulani, au amekuja kushirikishana nasi tu maisha yake na kushirikiana nasi, labda anaweza kawa tupa wazo ambayo anaweza kutusaidia sisi kuondokana na shida tulionayo. Anaweza kawa ni mjumbe wa Mungu. Wewe unasali kila siku, Mungu nisaidie. Mungu anamtuma mgeni aje nyumbani kwako ili aweze kusaidia kitu chochote. Wewe unapoteza muda mwingi kuandaa mambo badala ya kukaa naye na kumsikiliza. Kwa hiyo tujifunze, sio lazima uhangaike na mambo mengi mgeni anapokuja kwako. Wakati mwingine mgeni hahitaji hata kula. Mimi mara nyingi nikienda kwenye familia za watu napenda kushtukiza. Sipendi kutoa taarifa, sababu kutoa taarifa wataandaa vitu vingi kweli, alafu baadaye hata huwezi kula vyote. Utakula labda kidogo, watajisikia tena vibaya, mbona tumeandalia hiki ajala, ukuta kuku si nini ajala. Unakuta tumbo langu dogo, nimekula kitu kidogo tu, nimeridhika, nimeacha. Mgeni anapokuja kwenu, msihangaike sana kuandaa mambo mengi. Inaweza kama mgeni anahitaji vitu simple tu, labda kama mtaweza kumpa labda ni soda na biskuti kidogo au nini na karanga kidogo. Msikilizeni. Hamwezi kujua ameleta ujumbe gani, hamwezi kujua amekuja kushare nini na nyinyi. Labda katika maongezi yenu hamwezi kujua atawapa wazo gani katika yale ambayo yanawasumbua, katika yale ambayo yanawasibu. Kwa hiyo tuwe wepesi kukaa na mgeni, kumkeep busy, kwa sababu anaweza kawa ni mjumbe wa Mungu, anaweza kawa ni Mungu mwenyewe kaja kututembelea, anaweza kawa ni Yesu Kristo mwenyewe kaja kututembelea. Kwa hiyo take time, tuchukue muda wa kutosha kukaa naye sebuleni, tumkeep busy, tuongee naye. Katika maongezi tunatambua kwamba ujumbe labda aliyetuletea ni mzuri wa kutufaa katika mambo yetu, au labda alikuwa anahitaji chochote kutoka kwetu kama msaada, hata wazo, tunaweza kumpatia naye zikaenda kumsaidia huko alipo. Kwa hiyo tusihangaike na mambo mengi ya kidunia, yani kuandaa vyakula, vinywaji, si nini, huyo mtu tumtunze vizuri, si na kadhalika. Pengine hahitaji yote hayo. Pengine chakula sio cha muhimu, pengine kinywaji chako sio cha muhimu, labda mtu labda ana haja tu ya mtu amsikilize. Na wewe unapoteza muda wa kumsikiliza, humsikilizi huyo mtu. Hata akija kula chakula, hata akiondoka, anaondoka bado na huzuni iliyomleta. Angali ungeweza kumsikiliza akaongea, akatoa yaliyoko moyoni, na wewe ungeweza kumpa neno labda la faraja au wazo, angeondoka akiwa mwepesi zaidi na akiwa mwenye furaha zaidi. Na ungekuwa umefanya utume wako, ungekuwa umeinjilisha, ungekuwa umefanya yale ambayo Kristo anasema tuyafanye kwa jirani. Kwa hiyo tujifunze kwa Maria ya kukaa na kukeep busy wageni, kuongea nao, sababu hatuwezi kujua ujumbe waliotuletea au ujumbe tunaoitwa sisi kuwapatia. Ili tuwe na muda wa kutosha kuongea, inabidi usiende kuhangaika kuandaa vitu huko. Kwa hiyo tujitahidi kitu kidogo kilichopo. Mara nyingi mtu anayekuja nyumbani haji lazima, sio lazima awe amekuja kwa ajili ya kula. Anakuwa mara nyingi amekuja kwa ajili ya kuongea, kwa ajili ya kusikiliza, au pia kwa ajili ya kutoa ushauri fulani. Tumpe hiyo fursa, tumpe huo muda, tusimzibie huo muda kwa kuandaa mambo mengi ambayo pengine labda hatamsaidia au pengine alikuwa hayahitaji. Kwa hiyo tujifunze kwa Maria, tusiwe kama Martha. Alifanya vizuri kumkaribisha Yesu, lakini alipofika nyumbani kwake akawa hana muda na Yesu, akahangaika na mambo mengi na akapoteza ile fursa au wasaa wa kukaa na kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo. Je, Bwana Yesu Kristo kashakuja kwako mara ngapi? Ulihangaika kumwandalia mavitu mengi na nini, kumsikiliza, kukaa chini na kukaa na kuongea naye na kupiga soga? Badilika sasa, anza sasa, kwa sababu Kristo inawezekana anakuja kwako mara nyingi sana, wewe tu utambui na wala humpi muda. Basi natakia Dominika njema. Muwe wepesi kutembelea ndugu zenu, jamaa na marafiki majumbani mwao, kwa sababu Yesu Kristo alifanya hivyo, nasi kwa sababu ni wafuasi wake tunapaswa pia tufanye hivyo. Mara kwa mara tembelea ndugu zako, mara kwa mara tembelea jamaa zako, mara kwa mara tembelea marafiki zako. Usikae tu kama kisiwa, usikae tu umejitenga. Fanya kama Yesu alivyofanya. Sisi ambao ni wanafunzi wake, wafuasi wake, tunaitwa kufanya kama alivyofanya. Mara moja moja alikuwa anatembelea au marafiki zake na kukaa nao na kuongea nao. Tufanye hivyo pia sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tusiwe wagumu kutembelea ndugu zetu, kutembelea jamaa zetu, kutembelea hata baba zetu, wazazi wetu, mama zetu, ndugu zetu wa damu. Tusiogope kuwatembelea marafiki zetu, tusiogope kuwatembelea pia wale tunaofanya nao kazi, macolleagues wa kazi. Tutembeleane, tuwe watu wa kutembeleana na kushare. Huo ndio Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe alitoa hicho kielelezo. Mungu awabariki sana, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.